Wana aidha kwenye ufahamu wao hawakujua kwamba Mungu anataka Sauli na Barnaba waende kumtumikia Bwana, lakini kwa sababu ya kufasiri walinena, mmoja akasimama akanena kwa lugha, wengine wametulia. Aliponena kwa lugha akafasiri lugha, akasema asema Bwana. Haleluya, asema Bwana. Ama huenda alisema Roho Bwana anasema nitengeni Barnaba na Sauli. Haleluya, haleluya. Hata wakati wa kina Akapo walinena kwa lugha alafu wakafasiri. Alipofasiri akasema siku zinakuja, siku zinakuja, maanake alinena na akatoa neno la hekima. Siku zinakuja, njaa inakuja. Haleluya. Si Akapo alitafsiri kuhusu, alifasiri nini? Alitoa unabii kuhusu nini? Njaa. So ilikuwa neno la hekima. Glory to God. Glory to God. Sema hata mimi nitatoa neno la hekima. Utatoa? Kweli? Unamaanisha? Leo? Okay. Sasa hapa hamkujibu, Martin tu ndiye amejibu. Sema nitatoa neno la hekima. Unamaanisha? Kabisa? Leo? Rosi amenyamaza sasa. Alafu sasa kuna mtego hapa. Neno la hekima linatusaidia kuelewa mambo yanayokuja mbele. Haleluya. Mwamini anapozungumza kwa lugha hasemi na watu. Hiyo kabisa unafaa uelewe. Mwamini anaposema kwa lugha hasemi na watu. Haya. Hata si Biblia tulianza tusema hivyo. Mwamini anaposema, mtu anaposema kwa lugha hasemi na watu. Namna pekee ambayo lugha inaweza kueleweka ni inapofasiriwa. So hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 inamaanisha kama watu walielewa kilichokuwa kinanenwa ama zile sauti kuelewa, maanake kulikuwa na fasiri ya lugha pale. Na ndio kuongea katika ufunuo. Namna pekee ambayo lugha inaweza kueleweka ni inapofasiriwa, na ndio kuongea katika ufunuo, elimu, fundisho na hotuba, vitu kama hizo. Na ndio hiyo. Mstari wa 10 na 11 tunaelekea kutamatisha hii chapter, tukuja na nyingine Sunday. Tamaliza sasa hivi. Mstari wa 10 na 11 kwa haraka kidogo.
Mstari wa 10. Yamkini
Hiyo ni 1 Corinthians chapter 14 10 to 11.
Nasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Wala hakuna moja isiyo na maana.
So kila sauti ina nini? Unasikia kile Paulo anafundisha? Kila sauti ina, kuna tundeke huwa tunafanya asubuhi. Unajua maana yake? Hata kama ulikuwa umesinzia sana kwa usingizi alafu akateka ukasikie, unajua asubuhi imefika. Choko. Choko. Choka uikangi tu. Kwani wasema kitambo wako na saa? Lakini alikuwa anajua saa 7 imefika, saa 6 imefika. Mimi hata nakumbuka tukiwa shuleni, saa 6 ikifika tulikuwa tunajua. Kuna vile kivuli, vile unaona jua lina change, unasikia mtu anakuambia saa 6 imefika. Lakini kama uko na saa ukiangalia exactly saa 6. So kila sauti ina maana, endelea.
Mstari wa 11. Basi nisipoijua maana, Nasema basi nisipoijua maana ya ile sauti, takuwa kama mjinga kwake yeye anenaye.
Usipojua maana hiyo sauti, nani mjinga bana? Aliyesikia,
Naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Sasa hiyo wote mtakuwa nani? Yaani Paulo nani? Hakuna mtu mwerevu kama huyu jamaa. Maana angeajia pande moja, wengine wangeanza kusema nimeona kwa Luka kulikuwa na wajinga pale. Mlielewa hiyo wajinga sana. So nyinyi wote mnakuwa wajinga. Neno wajinga si unaelewa? Hujakuwa na ufahamu wa hicho kitu. Haleluya. Una elimu juu ya hicho kitu. Kuna neno sauti. Neno sauti ni neno voice. Na unajua Kigiriki ni phone. Phone ya kawaida kabisa. Hii ni mambo makubwa. Kigiriki ni phone kabisa ya kawaida. Imagine phone vile tunaandikanga si phone yetu hii. Kumbe hii phone ni sauti. Leo umejua hii ni sauti unatembea nayo. A sound.
Neno phone linamaanisha sound ama tone, eh? Ni tone. Don. T don. Unaelewa don? Tone. Anasema ziko lugha nini? Nyingi duniani. Lakini zote zina nini? Maana. So umeelewa neno sauti ni neno phone. Maana yake ni a sound, si ndio? Ama tone, si ndio? Yes. Haya, kuna neno mjinga. Neno mjinga kwa KJ, kwa Kigiriki ni neno barbaros. Barbaros. Neno mjinga. Barbaros ni kama yule Barot. Barbaros. B for boy, A R P for boy, A R O S. Ndivyo? B A R P O, P A R P A R O S. Barbaros. Mtu kuwa ni kama mtu, yani lina maana ya mtu kuwa mgeni. A foreigner, very good. Mpigieni tata makofi bwana. Hata kama unaandika Kiswahili tu kidogo mpigie makofi. Unajua, wacha niwaambie, Matthew amesema mama, wakati mwingine tujue namna ya kupokea. Wakati mwingine unajua unahitaji, mimi mtu akifunza Biblia huwa nataka kumtia moyo. Usio ukifikiria nikijaribu kumwambia ya namtia moyo. Apanue kabisa. Lakini ukiambiwa unatulia tu, unakanga umetulia, eti umenuna. Wakati mwingine huleti shangwe, by the way. Nyinyi mnajua unahitaji hata kumtia yule ambaye amekufundisha moyo. Unaweza kosa hela ya kulipa, lakini unaweza kuja ukaniambia, "Pastor, ulipokuwa unafundisha hivi, nakwambia tik, nimepata ufahamu kwa ajili ya eneo fulani. Nilisikia kweli kabisa nimefundishika." Lakini nakwambia, Matthew, tuko na shida humu balaa humu duniani. By the way, mimi mchungaji wangu Kangemi alikuwa mafundiko na mafundisho alikuwa akifundisha hata akiwa hapa ni shahidi. Ilikuwa either nimpigie simu au nimwambie, "Pastor, uligusa moyo wangu." Anasikia vizuri. Hapa hakuna ndugu tu oti ndio tu mara mingi tukitumia tumafundisho ama tukijifunza kwa nyumba, ananiandikia neno la baraka, neno la kuinuliwa. Nani mwingine hapa huwa ananiambia, "Pastor, uligusa moyo wangu"? Maybe nimesahau. Ha? Wakati mwingine hata unakuja na soda. Ananiambia, "Pastor, kunywa soda." Na usikuje kiunafiki. Kama hukuchengwa, don't pretend. Hii kabisa mtu unafaa uwe ulichengwa, unasikia kabisa kuna kisa limeondoka kwenye eneo fulani. Njoo appreciate. Yeah, njoo appreciate. Sister Milly Morgan, be appreciate. Unaweza kosa soda, lakini una nini? Maneno. Andikia mchungaji wako ka message. Natengeneza msemo ya pastor, hakika Mungu alikuweka na sababu katika maisha yangu. Sina sababu ya kukuita wewe mchungaji wangu. Haleluya. Hello. Elezea mchungaji matukio ambayo amehudumu kwenye maisha yako yakatendeka. Mwambie wakati ulihudumu hivi, hivi ilifanyika hivi, uliniombea, hivi ilitendeka. Pia mtu akuappreciate kanisa. Mimi by the way, kuna vitu mingi sikuwahi fundishwa. Naanza kujua sasa hivi. Ndio sababu watu ambao tulikuwa nao kina Milly, watu mara mingi walikuwa kama washamba tu. Itabidi hapo walimu wangu mwenye mkapa, fanyeni study kwa ajili ya heshima. Tufundishe kanisa kuhusu heshima. Kuheshimu wa viongozi, kuheshimu anayelepa juu yako. Haleluya. Siwezi fanya kila kitu, masomo ni mengi. Masomo ni mengi, huwezi tackle kila kitu. So ukisikia dada akisema hivi anakutia moyo. Anakutia moyo kuendelea. Sasa Maki, si tu kusoma Biblia. Wakati mwingine anasema nisomeni hapa, hata haifunguliwi, sijui inafunguliwa. Jameni.
Unajua by the mambo ya kusoma Biblia ungojei mwalimu akwambie wewe ndio utasoma. Wewe unafaa uwe chap chap. Mimi ndio nitakaa na kipaza sauti mwingine. Ukiona huyu anachelewa kufungua ibuka, hakuna mtu wa kwamba tumemweka gendi ya kusomanga Biblia. Chukua Biblia weka hapo na kipaza sauti, unasema wakati tu atasema tusoma mstari fulani, nimeshaanza kusoma. Hii kuchukua chukua muda ndio unapekua pekua, mmoja mmemtegemea mmoja. Hapana, haleluya. So kuna paros ni mtu kwa mtu kama mgeni au mtu wa lugha ya kigeni. Mtu wa lugha ya kigeni. Lugha ni kama mtu ambaye atakuja hapa, Mchina akuja hapa kuongea Kichina, anaongea hewani tu. So sisi tutakuwa wajinga kwake, naye pia atakuwa mjinga kwetu. Haleluya. So hiyo lugha haiwezi kueleweka. Hiyo lugha mtu akiwa akileta lugha ngeni hapa haitaeleweka. Hivyo anayekusikia anakuwa kama mjinga kwako, na wewe pia unakuwa mjinga kwake. Yaani kama hamuelewani juu ya lugha, mnakuwa hamuelewani juu ya lugha. Hamuelewani juu ya lugha, mnakuwa huyu mjinga, huyu mjinga wako. So barbaros linatumika kwa mtu wa kigeni. Barbaros linatumika kwa mtu wa kigeni. Haya, soma mstari wa 12 na mstari wa 13.
Mstari wa 12. Anasema hivi.
Na 13.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Hii kazi ya gharama za Roho, kuhudumu. Takeni sana ni shauku ya kukua baraka, kuhudumu, kutoa fasiri, kutembea kwenye mtembeo wa mambo ya Roho.
Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Sasa haina maana unaenda makotini, Bwana umenipa kunena kwa lugha, sasa nipe kipawa cha kufasiri. Si tulipoanza tulisema vipawa vyote 9 unavyo, kikiwemo kufasiri. So ukishajua una kipawa cha kufasiri kwa lugha, so hapa niombe Mungu akupe. So inamaanisha kwamba hilo neno linahitaji ufafanuzi zaidi. Sasa mtu atasoma, ombeni pia Mungu awape kufasiri lugha, ni kana kwamba hamna. No. So sura ya 14 yote, sura nzima ya 14, sura ni chapter. Sura nzima ya 14 anaweka mkazo kwa waamini kutaka kulijenga kanisa. Yaani 1 Corinthians chapter 14 yote anaweka mkazo kwa waamini kutaka kulijenga kanisa, kutaka kuwa na shauku, kutamani, kuwa na tamaa ya kulijenga kanisa. Maana kote kwenye tumetoka amezungumza na kusudi lake ni ili kanisa lifanye nini? Lijengwe. So focus ya Paulo katika 1 Corinthians chapter 14 yote ni kujengwa kwa kanisa. Kwenye tumetoka kote, so umekuwa kujifunza kazi ya kufasiri kusudi kanisa lijengwe, litiwe moyo, liimarishwe. Haleluya. So lengo ni kulijenga kanisa. Kuna neno takeni. Neno takeni KJV ni seek, si ndio? S E S E E K, ni hivyo. Neno takeni neno gani? Kwa Kiswahili ni takeni, takeni. Ama hata hujui ilikuwa verse 12 ama 13. Si ndio anasema hata kuna mtu ana respond. Seek wanaandikaje?
S E E K.
S E S E Nisi nilisema hivyo na kuna mtu alirespond.
S E E K.
Ndugu Otiba, wakati mwingine hata watii moyo. Nimejaribu kusema ni S E E K, hakuna mtu alisema. So Kigiriki chake ni se?
Zeteo.
Wapigia hao makofi sasa. Seteo. Seteo. Maana yake ni
To seek in order to find.
To seek in order to find.
Find. Seek a thing.
Yeah. So unakuwa na shauku kuu. Yaani unakuwa na shauku sio ya kawaida. To desire, very good. Unakuwa na usongo juu ya jambo. Unakuwa na usongo fulani juu ya jambo. Ni kama vile Maji alikuwa anatuambia tusivalue sana keyboard, by the way. Tunahitaji kuwa kwamba Wakati tuna rejoice ni kama mtu ambaye ka message kameingia ka M-Pesa. Mimi mke wangu kuna ka message kaliingia ka M-Pesa, alipiga shout. Bali alikuwa amekwama mahali. Na hapo sitanganye, unless ulisahau, maana najua kabisa sitanganye. Alikuwa amekwama mahali. Nikasikia kelele, nikasikia shout. Nikauliza, nikaanza kusikiliza nini inaendelea. Alifurahi. Na unajua hata haikuwa pesa nyingi vile, tulikuwa tudhao lakini si twingi. Lakini alikuwa ako in need. Alikuwa amekwama. So karibu kuja, sio hata ikikuja kiwa kidogo. So hiyo kitu ambayo unasikia ule msisimuko wa ndani. Hebu nikuuliza, ka message kakija, kwa nini unacheka peke yako? Na hakuna kitu kinakuchekesha. Kwa hiyo unafurahi. Na ile furaha huwa inatoka nje ama ndani? Unahisi kutokea ndani. Huyu jamaa amenikwamua Bwana. Haleluya. Hiyo ndio tunafaa tuwe nayo tunapokuwa kwa kanisani kwa ajili ya kurejoice, kucheka, kufurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Ukisikia let us rejoice, unaka download kanakuja. Maana kako si ati ni vitu vya kutafuta, tayari umeumbiwa. Unajua tumeumbiwa na kicheko. Roho ni roho anayecheka. Hello. Si kuna mahali Biblia inasema kwamba Mungu ameketi sijui wapi anacheka? Kwa Psalms. Eh? Ha? Psalms chapter 2. So kama Mungu ni roho inayecheka na sisi ni roho inayofanya nini? Kwa sababu tumetokana naye. Glory to God. Glory to God. Unasikia kicheko kinakuja. Hebu niwaulize swali. Sasa hivi nikianza kucheka, hakuna mtu nitamwambia acheke. Utaanza kufanya nini? Haya, tuseme tu kweli. Unajua hicho kitu huwa kinatoka nje ama unasikia kinatoka tu ndani? Hata ukijaribu kufanya hivyo, no, pff, kitalipuka tu. Kinalipuka tu. Yaani kitu cha ndani. Glory to God. Glory to God. Sema nita rejoice. I will rejoice. I will rejoice. Pastor Margaret anajua sana kurejoice. I love it. Penda sana. Huwa anafurahi sana mpaka anakusa kabisa. Glory to God. So, unakuwa na usongo juu ya jambo. Kuwa na mzigo juu ya jambo. Unakuwa na mzigo. Taka sana. Kuwa na mzigo, kuwa na msongo wa kutaka kulijenga kanisa. So kanisa litake sana kujenga wengine. Taka sana uwajenge wengine. Taka sana. Kuwa na ule msongo, kuwa na kule kuchemka ndani. Boil kutokea ndani. Unapo operate katika karama, unapo operate katika karama za Roho, usifanye hivyo kutafuta utukufu wako. Unapo operate kwa karama za Roho, usifanye hivyo kutafuta utukufu wako. Usitafute sifa. Usitafute kufanya hivyo ili uonekane uko deep. Hiyo nafikiri imeingia vizuri. Unapo operate kwenye karama za Roho, unajua unafaa ufike mahali operate kwa karama zote tisa. So kama utafika kule, usifanye hivyo ili watu waseme kwamba fulani ako deep sana. Ukisikia mtu anakuja anakuambia na wewe uko deep sana kwa kuoperate karama za Roho, mwambie sio deep. I'm still learning. Utukufu ni wa Bwana. Hallelujah. Maana vitu kama hizo huwa zinatoa watu kwa laini. So anasema tutake sana. So usifanye ili uonekane. Wewe ndio, usifanye hivyo ili uonekane. Usifanye hivyo ili watu wakutambue. Usioperate katika karama za Roho ili kuaibisha wengine. Usifanye hivyo ili kuaibisha wengine. I hope nyinyi ni mashahidi. Kuna watu ambao wametutembelea tembelea kwenye mikesha, alafu mtu wakati anapewa kipaza sauti aimbe, anakuja na misisimko yake mikali. Anagonga mwamba. Mimi huwa naona peke yangu labda. Huyo msisimko pewa, anakuja hapa, sauti inaenda tu huko, mpaka unajiuliza maswali. Mimi nilikuwa nafikiria kotibu.
Ilikuwa ingia koti ako shallow kabisa. Ako kawaida. Usifanye ili uonekane jameni. Haleluya. Bali ni ili kanisa lipate nini? Kujengwa. So kuna neno mzidi. So mzidi ni ili uongezeke zaidi. So tunahitaji kuzidi, kuongezeka zaidi kwa mambo ya roho. Ona, watu wa Mungu sikizeni. Mambo ya roho yasipo, yaani usipofanya kwa continuously, unarudingi mahali unakuwa kama mtu ambaye hauna. Mtu ambaye ni unaendesha gari na ukae bila kuendesha, unakaa kama wewe hujui kuendesha. Unanijua? Unaelewa? Kitu ambacho, hebu nikuulize hapa, nani wamejifunza kushona manguo kwa nini? Kushona manguo. Sister Emily, si ndio? Una miaka mingapi kama hushoni? Sasa hii unaweza, sasa hii vile tu unakaa kama unajua kweli. So inamaanisha saa hiyo akipewa cherehani anahitaji mtu akuwe pale, si ndio? So mambo ya roho, wakati umeanza kuoperate, wacha kukatisha. Make sure every Sunday you do an exercise. Hallelujah. Endelea hivyo, ukiendelea hivyo unakuwa na ule uzoefu. Lakini ukifanya hivyo unakwama. Unakaa tu ni kama huna. Hata ukijaribu kufanya, ndio roho, ndio mashaka na hofu zinakuingia. Hebu sikiza. Neno la maarifa tumesema ni aidha kitu ambacho kimefanyika ama kinatendeka. Saa hii unasikia kutoa neno la maarifa kwa mtu hapa. Ukiwa na uzoefu wa kutoa, utakuwa na shida. Lakini kama ulitoa siku moja ukakaa kama hutoi, wakati tu utapata neno la maarifa, kitu chenye kitakuja cha kwanza, na what about asipatikane huyo mtu hapa, kutakuwaje? Itaonekanaje? Mtu anaumwa, nasikia hapa naongozwa kwamba kuna mtu anaumwa, na niseme kama kuna fulani hapa anaumwa, mtu yuko hapa anaumwa, na shida asipoinua mkono, hawa watu watanionaje? Iko hivi, nikisema kunaye mtu hapa anaumwa na asiinue mkono wala asisimame, mimi nasonga mbele. Hiyo haifai kunikwaza. Si kama tuko pamoja? Ukienda mahali umealikwa, neno la maarifa limekuja, ukasema mtu achomokei, hiyo usiwe na hofu, yani usiwe na uoga, usione sasa waja waone, kama wataona vile wataona, wewe unabaki wewe. Halo. So mambo ya roho yanahitaji kuwa na mwendelezo, ndio sasa utakuwa used. Utakuwa, yani kitakuwa ni kitu cha kawaida kuoperate. Utafanya mambo makubwa kwa sababu wewe umejizoesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unapo operate kwa karama za Roho, unafaa uende katika mwendelezo. Kuwa katika mwendelezo. So Paulo anasema, Paulo anaelekeza, yani tuwe na usongo, kuwa na shauku, kuwa na kiu yenye nguvu ya kujenga kanisa. So tamani sana, at least tukisema tuombe, omba, kuwa na kitu cha kusema kwa kanisa. So Paulo anasema uwe mwenye tamaa ya kulijenga kanisa. So kila mtu hapa awe na tamaa ya kulijenga kanisa. Na mkianza kuoperate kwenye karama za Roho, inaonyesha ukuaji wako. Haleluya. Uwe baraka kwa kanisa. Hebu soma mstari wa 13 tumalize. Maana tunamalizia, eh? Ya, unasemaje?
Nasema kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Pray. Kuna neno pray, si ndio? Neno pray haliko kwa wewe baada ya kunena, sasa uombe Mungu akupe fasiri, hapana. Hadi sasa nimenena, naomba Mungu anipe fasiri, hapana. Neno pray linaelezewa na mstari wa 13. Soma mstari wa 13. Neno pray linaelezewa na mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema, kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha aombe apewe kufasiri. 12.
Apewe kufasiri, sorry. Pray linaelezewa, hebu anza, anasemaje?
Anasema kwa Sababu hiyo.
Aya, kama anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, ina maana kuna mambo amefanya nini? Ameanza nayo nyuma, si ndio?
Yeah.
Sasa soma mstari wa 12.
Nasema vivyo hivyo.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo. So mstari wa 13 unaelezewa na mstari wa 12. Hebu soma 12.
Nasema vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Takeni sana kuwa na nini? Kuwa na shauku. Si tulisema hivyo? So pray, nikinena taka sana kufasiri, kuwa na shauku ya kufasiri. So aombe haina maana kunena alafu uombe akupe. Nikinena nafaa niwe na shauku ya kutaka kulijenga kanisa. So wakati unanena kwa lugha, makusudi na lengo na makusudi, kuwa na shauku baada ya kunena, nataka nilijenge kanisa, nataka niwe baraka kwa watu wengine. Haleluya. So si kunena alafu uombe, no. Unanena alafu unakuwa na shauku ya kutaka kulijenga kanisa. Sababu ya Paulo kupeana maelekezo ya kwenye mstari wa 13 ni kwa sababu ya yale aliongea kwa mstari wa 12. Sababu ya Paulo kupeana maelekezo ya kwenye mstari wa 13 ni kwa sababu ya maelekezo ya kwenye mstari, ni kile ambacho, yani ni kwa sababu ya kile alielezea kwenye mstari wa 12. Kulijenga kanisa. Aliposema mtu anenaye kwa lugha aombe ili apewe fasiri, alichokuwa anamaanisha ni kusema hivi, yeye asemaye kwa lugha, ambayo ndiyo kuomba kwa lugha, ambayo ndiyo kuomba kwa lugha. Narudia, anamaanisha hivi anaposema aombe ili apewe fasiri, alichokuwa anamaanisha ni kusema hivi, yeye asemaye kwa lugha, ambayo ndiyo kuomba kwa lugha, ambayo ndiyo kuomba kwa lugha. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha. So haina maana unanena kwa lugha alafu tena una sehemu ya kuomba. So ni sawa na kusema yeye anenaye kwa lugha ambako ndio kuomba kwa lugha. So kunena kwa lugha ni sawa na kuomba kwa lugha. Haleluya. Anaposema yeye anenaye kwa lugha, ni kile ameelezea kama kuomba kwa lugha. Anaposema yeye anenaye kwa lugha, ni kile ameelezea kama kuomba kwa lugha. Si kuna mahali huwa anasema nitaomba kwa lugha, nitaimba, nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili. Alafu anasema nitaimba kwa lugha, nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa lugha, nitaimba kwa akili. Haleluya. So anaposema yeye anenaye kwa lugha ni kile amesema kama kuomba kwa lugha. So ni kama kusema yeye anenaye au kuomba kwa lugha, si kama mnanielewa. Yeye anenaye ni kama kusema yeye anenaye au kuomba kwa lugha, hivyo kama kusema hivyo. Wakati waamini wamekuja pamoja, sio suala aombe eti Mungu ampe fasiri. Wakati kanisa linakuja pamoja, wakati umekusanyika, si suala la kuomba upewe fasiri. Ataka Mungu nipe fasiri. No, hapana. Ahakikishe kwamba anakuwa na shauku ili afasiri. Fasiri ni kipawa kiko ndani yako. So kuwa na shauku ya hicho kipawa kufanya kazi. So ukija kwenye mkusanyiko, sio suala sasa uombe Mungu kwamba akupe fasiri, no. Anamaanisha ni baada ya kunena kwa lugha, alafu fasiri ni kipawa pia, unakitumia kile kipawa cha kufasiri. So yeye anenaye kwa lugha na aseme fasiri ya lugha.
Yeye asemaye kwa lugha na aseme fasiri ya lugha. Aha. So kuomba kule ni kufasiri.